Hassan Juma. Barcelona itachuana na Plateau Queens kwenye fainali ya kombe la Safaricom Chapa Dimba. Hii ni baada ya kuibuka na ushindi kwenye nusu fainali zilizoandaliwa hii leo katika uwanja wa Jomo Kenyatta mjini Kisumu. Nusu fainali za wavulana zitaandaliwa hapo kesho. Robinson Okenya basi anakunjua jamvi la michezo kwa taarifa hiyo.
Uwanja wa Jomo Kenyatta mjini Kisumu uliandaa nusu fainali ya kombe la Safaricom Chapa Dimba. Kwenye nusu fainali ya kwanza ya kinadada, Plateau Queens ilijitosa uwanjani dhidi ya Brenda Girls. Plateau Queens walionyesha makali yao kwenye mechi hiyo kwa kulaza wapinzani wao bao 5-1 na kujikatia tiketi ya fainali.
Game leo ilikuwa ngumu, but teamwork, tumeweka teamwork tukapata hizo mabao. Nafurahi kwa game ya leo, nashukuru Mungu. Mimi nafurahi naenda finals.
As we get into the finals, we are looking forward to improve on the areas that we have not done well. Our defense has been having a few lapses here and there.
Kwenye nusu fainali ya pili, Barcelona kutoka mkoa wa Kati ilichuana na Wiyeta. Barcelona walijikatia tiketi ya fainali baada ya kupata ushindi wa mabao 2-1. Mabao hayo yalifungwa na Masinde Naomi na Nasambu Kalta.
Game ilikuwa hard though, hatukuwa tumejua tunacheza na timu gani, but tulikuwa tumeset mind tunaweza change team, tukaweka hiyo confidence na confidence ikatusaidia tukacheza hiyo game. Pia tunashukuru coach wetu venye amepanga hiyo kikosi, ameweza kutusaidia na kutuaminia.
At least nimeingia finali, najisikia vizuri, nasikia raha kweli, kwa sababu ule ambaye huwa ananitoa kila wakati ni yeye nimemtoa.
Siku ya Jumamosi, timu ya Bandari itachuana na Ubunga, huku PSC Langa ikijitosa uwanjani dhidi ya Ebwali.
Baada ya kukamilika kwa nusu fainali ya mashindano haya ya Safaricom Chapa Dimba, ni rasmi kwamba Barcelona kutoka mkoa wa Kati watachuana na Plateau Queens kwenye fainali siku ya Jumapili. Lakini hapo kesho kivumbi kinatarajiwa kwenye nusu fainali ya wavulana katika uwanja huu wa Jomo Kenyatta. Robinson Okenye, KTN Michezo, katika kaunti ya Kisumu.
Kwingineko kuradhi.